Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jamani, nimeletewa malalamiko na baadhi ya wanaume ambao wako kwenye ndoa, wengine wako kwenye mahusiano. Sitasoma message zote, lakini nitasoma message hii hapa moja. Ananiambia, Pastor, Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini uko poa. Mimi nina mada yangu hii Pastor, naomba usiidharau. Yaani mimi nina mwanamke mchafu sijawahi kuona. Yaani mchafu sijawahi kuona. Mwanzoni nilisema kwamba I don't care, sijali. Lakini anasema kwamba yani sasa hivi hali nilionayo ni hatari zaidi kiasi kwamba usiku sipati usingizi. Eti dada, wanafeli wapi watoto wa kike? Anakwambia ukikutana naye barabarani huwezi jua kwamba yeye anafanya vitu vya kipuuzi. Anasema ninaita samahani pastor, naita upuuzi maana sijawahi ona hiki kitu hata sehemu moja. Yani mwanamke ni mchafu, ni mchafu, sijawahi kuona mahali popote tangu kuzaliwa kwangu. Anasema mimi nilikuwa msafi, ila huyu mwanamke ameshaniambukiza uchafu kiukweli. Akaniambia sababu ya kuja kwako, naomba unisaidie kushare kwenye peji yako, wanipe ushauri. Huyu mwanamke nimeshazaa naye watoto watatu, ila natamani niachane naye kwa kuwa hii hali imenishinda kabisa. Yaani nimejitahidi kumrekebisha, ila huyu ni gunia, halisikii, ni mvivu, sijawahi ona kabisa. Naombeni msaada wenu, huyu mwanamke nimemshindwa mimi. Mpaka naleta huku kwenu hii kesi sio ya kwanza. Yaani huyu mpaka huyu leo huyu kunitumia message. Hii kesi zaidi ya 20. Nilipigiwa simu hapa na mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa ubabe kana kwamba yani mimi ndio leo muolea huyo mke. Pastor, hivi ndio kwa makanisani amfundishi watu namna ya kuwa usafi. Amfundishi watu. Nikamwambia jamani, cool down. Mbona unanifokea mimi? Kuna shida gani? Mimi mwanamke wangu mchafu, mchafu, nataka kumwacha sio na nini na nini na nini. Hamfundishi watu. Nikamwambia my dear, unanifokea mimi. Yaani unajua nilianza kucheka kwanza. Nilicheka alafu nikamwambia Mungu naomba umsamehe kwa sababu yawezekana anakutana na kitu kikubwa ambacho ameona ameshindwa kukivumilia. Alinifokea sana. Alafu baadaye akaniambia, Pastor, naomba unisamehe kwa sababu nina hasira ndani yangu, nimechoka, mwanamke ni mchafu. Huyo wa kwanza, alafu huyo pia nipigia simu. Watatu aliniita nyumbani kwake. Akaniambia, Pastor, naomba uje nyumbani tafadhali. Wewe fanya vyovyote, ukodi Bolt, ufanye nini, mimi nitalipa. Nikamwambia kuna nini? Nikahisi kwamba labda watu wamegombana. Ilikuwa kwenye muda kama saa 9 hivi. Mimi nikafika kwao. Nikamkuta yeye na mke wake wamekaa sebuleni wanaangalia TV. Nilipofika nikawasalimia, akaniambia Pastor na mke wangu, nilimkuta na bibi wa yule mwanamke yuko pale na ameitwa. Ninaomba nyinyi watu watatu na nikiwepo na mimi tuingie chumbani kwangu, kuna kitu nataka niwaonyeshe. Bibi yake akakuna nini, si mtuambie tu, akamwambia tuingie. Kuingia mle anasema nimewaita kwa sababu ya haya mazingira ya chumba ambacho mimi nalala na mke wangu ni hiki. Jamani, jamani, wanawake tubadilike. Kwa nini tunakuwa wachafu kiasi hicho? Yaani mtu ni mchafu. Yaani yule mtu anayekuambia mchafu huko nyumbani kwake, ukimuona barabarani amevaa nguo amependeza, huwezi amini vile pale mahali anakolala. Huwezi kuamini kabisa, huwezi kuamini kwamba huyu mwanamke ndo analala pale, au ndo chumba chake kile, au ndo jiko lake lile. Kwa nini tunaaibika watoto wa kike? Shida ni nini? Je, ni malezi au ni nini? Au watu wanaomba ushauri, au watu wanahitaji msaada, wanataka kuacha ndoa zao kwa sababu ya uchafu. Shida ni nini? Yaani shida ni nini? Yaani inakuwaje? Unajua Unajua mimi nilipopata hizo kesi nilitafakari, nikasema okay, kumbe mama yangu alikuwa mkali kiasi kile, kumbe ningekuja kuwa matokeo yake. Mama yangu ilikuwa nyumbani, kipindi tuko bado nyumbani, alikuwa akiona kitu chochote kimekaa vibaya, kichafu, hamsemi mtu mmoja aliyoweka pale, mnachambwa nyumba nzima, watu wote mnachambwa wote. Alikuwa akiona nguo yako ya ndani inazubaa pale chumbani, atakuita nje, sio ndani, nje, atakuita nje kwa watu. Wewe ndio umeweka hii chupi yako pale, angalia chupi ya hii ndio chupi ya mwanamke hii nini, angalia chupi ya mwanamke hivi na hivi, what time, anakuchamba mbele za watu. Kesho arudi tena. Akiona nguo chafu chumbani, anakusanya nguo zako zote chafu, anaenda kuzitupa nje pale. Kama ni usiku utajua mwenyewe, anaenda kuzitupa pale nje, ole wako urudishe ndani. Yaani akiona manguo yamekaa vibaya chumbani kwako, umelala, mwenzako anazikusanya zile nguo zote anazitupa. Atazitupa zile nguo. Akiona siku ya kwanza hujafua, siku ya pili hujafua, anakutukana. Yani tulikuwa tuna, yani anakucha, yani unajua, yani anakusema yani maneno makali, alafu anakuonyesha mfano, anafua, anaanika pale. Sasa ole wako aone tena pale, utapigwa, utakula kipigo wewe ambacho hujawahi kukiona. Sasa nika sasa ndo kumbe mama angetuacha ingekuwaje? Sasa mtoto wa kike, yani kiukweli mpaka mimi mwenyewe nilishuhudia. Je, kifanyike nini wadada? Tufanye nini? Tufanye nini? Sasa tunaolaumiwa ni sisi watumishi wa Mungu. Hatufanye. Lakini wazazi wenu hawalaumiwi. Hawalaumiwi. Unaona mtumishi, mtu anakufokea, anakuambia pastor, uko mfundishi mabinti. Hamfundishi mabinti usafi. Mnaongea tu mambo ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, lakini usafi mnamwachia nani? Mabinti ni wachafu, ni wachafu, ni wachafu. Mabinti ni wachafu sana. Yaani binti unamwona njiani ni msafi, kabandika makope, kabandika makucha, si kafanya nini kafangu. Ukienda nyumbani anapolala, unaweza ukalala pua imekaa juu. Anakuambia nalala ndani pua yangu nimeweka juu, usingizi hautoki. Yaani ninapoamka asubuhi nasikia faraja kuondoka. Ninaporudi nyumbani nakwambia nawaza namna ya kurudi nyumbani, nitalala vipi? Hali sio nzuri. Wadada mnafeli wapi? Kwa nini unakuwa mchafu kupita kiasi mpaka unampa sababu ya mwanaume kuongea? Kwa nini wanawake tumekuwa chafu? Kwa nini? Yaani shida ni nini? Yaani kama una jambo lolote ambalo linakufanya kwamba mimi nakuwa mchafu kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii. Usafi haunaga sababu. Usafi ni tabia ya mtu. Eti huwezi kuniambia mimi nimekuwa mchafu kwa sababu nguo zangu chache ndio nakuwa mchafu. Kwani mwenyewe hujisikii vibaya? Hauoni vibaya? Yaani mimi siwezi kuoga eti kwa sababu labda ungeniambia maji, hata kama maji ya Mungu. Kwa nini yani? Kwa nini? Huwezi kuniambia eti siwezi kuoga kwa sababu nina nguo moja. Yaani mwili wako mwenyewe kuweka sawa, unasema kwa sababu una nguo moja. Mwili wako mwenyewe kufanya kuwa msafi, unasema kwa sababu nina nguo ya ndani moja au una nguo za ndani mbili. Inakuwaje yani? Unakula, unapika mwenyewe, unakula mwenyewe. Nenda kaangalia jikoni kwa mwanamke anakopika. Unaweza lia. Unasema hili ni jiko la mtoto wa kike hapa mahali amepika mtoto wa kike au kuna mtoto wa kiume amepika? Na anakula chakula kinaingia kabisa tumboni, ana relax. Unapata wapi huo ujasiri mtoto wa kike? Sifa ya mwanamke lazima uwe msafi. Sifa ya mtoto wa kike lazima uwe msafi, hata kama una nguo chache, jitahidi. Ni lazima ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza kuangalia kitanda chako. Yaani ukiamka tu asubuhi, lazima hakikisha kitanda chako umetandika. Yaani asubuhi unapoamka tu, kama uko mwenyewe, kama mume wako amelala, basi mwache alale, uendelee na usafi mwingine. Fanya usafi hapa chumbani, maliza, toka nenda sebuleni, fanya usafi wako. Akinyanyuka tu, toa shuka lako, weka shuka, tandika, maliza hivyo. Fanya usafi wako chumbani. Yaani kitu ambacho simple like that. Sasa sijajua kwa nini inakuwa ngumu kiasi hicho. Inakuwa ngumu kiasi hicho kwamba yani unapoamka asubuhi mtoto wa kike unafanya kitu gani? Labda tuulizane hilo swali. Labda kama umeshindwa kufanya usafi ndani kwa nyumbani kwako, yani wewe unapoamka asubuhi unakimbilia wapi? Jikoni kupika au unakimbilia kufanya nini? Kwa sababu mimi ninachojua kwamba kitu cha kwanza mtoto wa kike unapoamka kitandani, kama uko peke yako, lazima uhakikishe kwanza kitanda chako kimetandikwa. Hiyo moja. Ukiamka asubuhi umetandika kitanda moja kwa moja. Kwa mfano kama mimi nikiamka asubuhi, niko mwenyewe, nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza nahakikisha nimetandika kitanda. Hilo kitu cha kwanza. Kitu cha pili lazima nikimbilie chooni.
Nifanye usafi chooni, nimemaliza. Narudi kufanya usafi kwa sebuleni kwangu, nimemaliza, kama ni chumbani nimemaliza. Nikimaliza pale naweka chai jikoni, naenda kuoga. Nikimaliza kuoga pale natulia. Nikishatulia pale naangalia kama kuna nguo za kufua au kuna nini. Yaani naenda kufua asubuhi nikiwa tayari nimeshakuwa msafi, kwa sababu naamini kwamba naweza nikapata dharura ghafla. Naweza katokea kitu cha ghafla, nafanyaje? Wewe nikupe story. Siku moja bwana, muda kidogo ilitokea hiyo issue. Kipindi niko Kimara, kulikuwa kuna dada mmoja ni mke wa mtu. Alipata pressure ghafla akaanguka. Tukapigiwa simu kwamba huko mwenzenu ameanguka. Ikabidi tulikuwa kama watatu pale tu wapangaji, tumkimbilie tuende. Tumeenda mpaka pale, tumeenda tumemnyanyua, tumempeleka hospitalini. Kumpeleka hospitalini, madokta wakasema hebu mvueni nguo apate hewa tuweze kumhudumia. Kumvua nguo, jamani, ile brazil aliyoivaa ndani ni nyeupe lakini na rangi ya udongo. Chupi aliyovaa ndani ni chupi ambayo ni ya ajabu. Ile skin tight ambayo amevaa ndani, vituko tupu. Hali ya mwili wake, yani of course yote kwa ndani ni mchafu, lakini nje alikuwa amevaa vizuri. Dokta akatuambia muhifadhieni vitu vyake, akiamka mumuonyeshe. Hakuna mtu aliamini namna alivyokuwa anaonekana. Hakuna mtu aliyeamini. Tukahifadhi vile vitu. Kahudumiwa, sasa alikuwa amezimia, kahudumiwa, alipomaliza kuhudumiwa, alipoamka tukamwambia kwamba vitu vyako hivi, alivikataa vile vitu akasema sio vyake. Ndipo dokta akaenda alimsema sana yule mama, akaniambia hilo liwe fundisho kwako. Unatoka nyumbani unavaa brazia chafu, unavaa mwili wako mchafu, kila kitu kichafu, unatembea.